Mahakama Kuu imetoa uamuzi kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu unakiuka katiba. Kulingana na Jaji Chacha Mwita, umma haukuhusishwa kwenye mchakato wa kutekeleza mfumo huo, kama anavyotuarifu Zuya Walter.
Ni kesi iliyowasilishwa mwaka jana na Tume ya Kutetea Haki za Binadamu KHRC, Elimu Bora Working Group pamoja na kikundi cha wanafunzi wakidai kwamba mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu hauzingatii mahitaji ya wanafunzi. Na hii leo Mahakama Kuu imekubali hoja hiyo ya wanaopinga mfumo huo na kuamua kuwa mfumo huo unakiuka katiba na hivyo basi kuubatilisha.
A declaration is hereby issued the variable scholarship and loan funding model is unconstitutional for lack of public participation. An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and loan funding model until the government complies with constitutional and legal requirements where necessary. This being a public interest litigation, each party shall bear their own costs, and that is the judgment.
Katika uamuzi wake, Jaji Chacha Mwita amesema kwamba mfumo huo ulikuwa wa kibaguzi na ulikiuka haki za wanafunzi zilizowekwa kwenye kifungu cha 53 cha katiba kinachohakikisha kila mtoto ana haki ya mara moja ya elimu ya msingi bila malipo na ya lazima, na kwamba umma haukuhusishwa kwenye mchakato wa kutekeleza mfumo huo.
This funding model is not anchored on any law. The body to which appeals lie is unknown, its composition is unknown, and so is its procedures.
Mfumo wa ufadhili wa masomo kwa misingi ya mikopo na udhamini ulianzishwa katika mwaka wa masomo wa 2023 na mwaka 2024. Ulilenga kutoa msaada wa kifedha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya ufundi kupitia udhamini, mikopo na michango ya kaya za wanafunzi. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.